Kiongozi lazima muishi na wachezaji katika njia zote zile nzuri. Kwenye kila mchezo ile ari ifanane, sio mchague mchezo mmoja mwingine tofauti. Katika michezo 20 nyinyi michezo miwili tu ndio mnaonesha ari, nane yote muoneshe ari, inavunja moyo kwa wachezaji. Mnapokwenda kwa ajili ya ahadi tu alafu ahadi haitekelezeki, kwa sababu unavunja pia moyo kwa wachezaji. Kwa ile nguvu ya kucheza mchezaji inakuwa ina kwa sababu mpira wa Kiafrika tumia sana kwenye bonanza, unajua bonanza na hamasa ndio watu wanakuwa ni ile hali ya kupambana.
Kwamba
Sasa ukiangalia mfano hai, mimi nishakukaa na kiongozi mmoja wa klabu ya Yanga, ni mmoja jinsi anavyoishi na wachezaji wake. Yaani mtu unakuta ile si umekula, umekunywa maji, yaani mtu sana ipa mshahara, lakini jinsi anavyomkera anavyomhendo, inafika pia mchezaji ataka baadaye bwana mwaga wino hela yako tutakupa, unaona sio kwa nini simwage wino.
anakea.
Yupo mchezaji ambaye uongozi wake uligoma, bwana usisajili mpaka tuwekee pesa, uongozi wake. Lakini kutokana na jinsi management jinsi ilivyo na upendo na unaishi kwa umoja, ibidi ampige simu, bwana sikiliza bosi, sikiliza bwana, acha mimi nimwage wino, hela atatupa, mimi nawaamini. Kamwaga wino kutokana na ile jinsi kiongozi unavyoishi nao. Aidha kiongozi ukiwa uko tofauti, yani ukitaka uishi kiongozi kama kiongozi, mchezaji kama mchezaji, hapa kati hamna urafiki ndani yake, hakuna hamasa, hakuna ile hope, hamuonekani mara kwa mara, nyinyi mnaonekana zile game mnazozitaka nyinyi. Lazima kuna sumu inaingia katika mioyo ya wachezaji, na sumu kishaingia, shekhe, kati ya akili na moyo, hivi vitu vinatakiwa vifanane ili mtu awe na ile bidii, yaani akili itake na moyo pia utake. Sasa moyo ukiwa una madhila, akili pia haiwi sawa. Kwa moyo ukishakuwa kwa akili itamshauri moyo, hautujivunje hapa. Akili hiyo, moyo baridi tu. Chano enka, kumbe hana hata enka, tasikia juu miezi miwili kumbe hajaumia yani, sababu haoni ile motisha ya hamasa, haoni ile mikakati. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa maana kwamba ishawahi kutokea kwenye kikao cha wachezaji kwa ajili ya mechi ya kimataifa, viongozi wamevamia pale, wamejaa wote viongozi, wanatoa hamasa tu viongozi. Akasimama mchezaji mmoja ambaye ni mkimya, azungumzi huyo wa klabu ya Simba, mkimya, akashtuka.
Watu wakashtuka.
Akasema viongozi, tunashukuru sana kwa ujio wenu hapa, lakini mbona hii hamasa ya mechi hii tofauti na mechi zingine? Mbona hatuoni na Namungo, hatuoni na JKT Ruvu hapa, hatuoni na sijui na nani, sijui na EF Kagera, hatuwaoni.
Kagera.
Hizi mnadharau nyinyi hizi ndio zinafanya mpaka sisi tucheze hizi, mnaziona nyinyi bora. Hizi mechi leo hii mlokuja hapa hazianzii hapa, zinaanzia kwa huku. Anajua viongozi, anajua tena wakosi tena maneno. Na avotiwa kamba kamba wakapotea kabisa. Sababu umetoa kamba tu hajaonekana. Kwa hiyo mchezaji anataka kama mazoezini, mchezaji akaenda kwenye mechi sasa inafika hata mechi tatu mechi nne hauoni uongozi wake. Afu ghafla tu hup umeibuka na Al Ahly. Sasa hizi. Salamu alaykum. Ushafa vizuri. Hata mtu analeta surprise, ushafa vizuri. Ndio maana watakiwa mtu ishi naye kwa amani ili hata kama ninapotokea tatizo aweze kukwambia tatizo lake nini kinachomsumbua. Nakupa mfano mmoja mzuri tu. Kuna bwana mmoja alioa yeye. Ndio hapo utakujua kile kitu utakayoishi nacho kwa amani, ushike urafiki, sio uogopewe. Alioa mke. Lakini jamaa mkali mpaka mke anamuogopa yule mume. Sasa siku jamaa kaenda zake hospitali kupima nini, akamwambia bwana aite choo, aite haja ndogo ili apimwe kipimo, yani maka aite mkojo.
Mkojo.
Yule bwana kweli kafika mpaka nyumbani akachukua mkojo wake akauhifadhi akaweka kwenye juu ya kabati pale. Sasa mke katika kufanya shughuli zake akaumwaga ule mkojo pa! Mke akasema mama yangu namjua huyu. Kwa ukali huu mketa akachukua kichupa akaingia chooni akaweka mkojo wake akaurejesha pale ule mkojo. Kurejesha jamaa asubuhi kaamka akachukua nani kichupa chake mpaka hospitali. Kupima kukutana na ujauzito. Bwana ndugu yangu bwana una maradhi lakini mbona unaonekana una ujauzito? Jamaa pressure. Ana nguvu kaka kachanganyikiwa pressure pressure ana amani. Akili nyumbani sasa kusema hawezi, kuuliza hawezi sababu yeye mkali na mke anamuogopa. Sasa ikabidi na mke akafanya vile kwa sababu ya hofu. Angemwamsha baba yangu ni mwaga mkojo pale singe kula makofi. Unaona, kwa sababu mume si rafiki, mume ni mume tu. Basi bana mke kauli nyumbani, jamaa kabidi amwambie mke bana, Leo huko nimekutana na mambo mazito. Mambo gani? Nimekuona nimepimwa huko, nimeambiwa mimi na ujauzito. Akamwambia hapana mume wangu. Nilimwaga mkojo wako ila kutokana na ukali wako nishinda kukwambia, nikabidi nichukue wangu niweke, basi mimba itakuwa yangu mimi. Ndio. Asante mke wangu. Ndio maana ya uongozi sasa. Uongozi unatakiwa lazima uwe karibu na watu wako unaoongoza. Sio mnachagua katika mechi 10 mnakwenda 2. Ndio matokeo yake yanakuwa kama haya ya ujamaa huyu aliambiwa na ujauzito, kumbe ujauzito wa nani? Wa mkewe. Lakini ukikaa proper, ukiwa unaishi nao kwa amani, urafiki, udugu, jamaa, mtu kila mwanadamu kaumbwa na haya, mtu ataona haya. Hadi kuna wakati mtu anaona da, ngoja mimi nijitoe, nisipojitoa hapa Momo hapa atafukuzwa. Nisipojitoa hapa Mangungu hapa ataambiwa aondoke. Nisipojitoa hapa Try Again ataambiwa bana hafai. Kwa mtu kutokana na ule ukaribu uliokuwa nao shekhe, mtu anajitoa kwa ajili ya niaba ya ukaribu wako. Usiishi kibosi. Usiishi yes.
Boss.
Kwenye kila nyadhifa, ukipata nyadhifa ya kuongoza, ikiwa familia, ikiwa si ofisini, lazima ujenge bondi ya urafiki na unawaongoza. Ndio utapojua matatizo ya watu wako. Sasa hicho ndio kinachokosekana. Lakini leo hii ukiangalia Yanga, utazama vizuri Yanga, unaona ule engineer kila mechi ya Yanga ni yeye yupo.
Ndio.
Na sio yetu, mpaka watu wa nyuma wale wajumbe wake wote unawakuta.
Wajumbe.
Mimi nimekuwa South Africa, nimeona South Africa, nimeona wajumbe wamejaa tena hapo sio tiketi za Yanga, watu watoa fedha yao mfukoni wanakwenda kufuata timu yao. Kwa wachezaji kila siku wanaona zile sura, wanaziona kila siku, wanaziona. Wanajenga bondi pale. Kwa mtu apigane kwa ajili ya klabu tu. Mtu anapigana kwa ajili ya klabu, anapigana kwa ajili ya shabiki, yaani kuja uwanjani asimwangushe, anapigana kwa ajili ya kuwe kiongozi ili asikutukanishe. Lakini ukiwa unaishi wewe tu kama kiongozi tu, upo ofisini umechukua laptop, timu yako unacheza huko na nani ujui, na yeye pia unauliza matokeo au unaingia Instagram. Wamesawazisha. Yaani hujui sasa kiongozi gani? Kweli wewe basi fanya shughuli zingine, waache tu nyumbani wajue kujua wanaitaka sasa kuongoza mpira waongoze. Ndio football iko namna hiyo. Yes.
Kwa hiyo Simba ni rahisi kumwacha Inonga? Yaani ni muda sahihi wa kumwacha Inonga?
Yaani kuna wakati unafikiri unataka wewe atake mchezaji. She. Kwa hiyo mifano yangu mimi kama mifano ya nini, nakupa kama mifano ya nini tu ya kidunia. Ndio utanielewa vizuri. Kuna mtu mke hataki. Bwana nimekukosea nini? Au je, mna ulichonikosea?
Hiyo ndo sitaki.
Shida nini? Sitaki tu. Utamfanyaje sasa? Ndio mchezaji. Kwa sababu shayaona maisha mnayoishi. Sasa nguvu ina, yani ndio nakwambia Ali, baina ya moyo na akili hivi vitu vinakuwa vinafatana, hivi vitu vijue viko sehemu moja hivi vitu. Ili jambo wote ulifanya lazima moyo, yani moyo ukubali, akili ndio inafuata. Kesho nataka na mke saa 11, unaanza katika moyo kwanza. Afu akili nayo inakwambia basi inakuamsha saa 11. Lakini hivi vitu vikipishana tu shekhe, vinashauriana vibaya. Yani moyo ukigoma tu akili inakwambia, akili itashauri sasa. Au tulale tu. Sasa ndio pale Inonga pale. Moyo unagoma afu akili ndugu yangu wewe, bado sijaacha Farabat. Bado sijaacha kama ofa ipo kweli, ana kwa matimtimu haya. Bado sijaacha Farabat sababu toka aje Inonga si msimu ngapi, watatu. Hata kombe la mbuzi na amepata ngao tu, si ndio? Toka je Inonga kapata ngao tu. Kapata msimu wa tatu.
Ngao.
Ngao na robo finali msimu mbili, si tatu. Champions League mbili na shirikisho moja.
Shirikisho.
Na ngao yake tena akawindie Simba. Maana ngao sasa kawindie Simba uchumi. Sasa mtu anaangalia anaona baada hapo inakuja ofa kubwa mezani. Akiangalia na CV aliyotengeneza kule, anaona huu ndio wakati wangu wa mimi kusonga mbele. Unamkosa. Na wakati mwingine pia ukiangalia wachezaji unaona tena kama juzi mtu atakajivunja, mwingine kamkanyaga mtu. Yaani ile hali ishaondoka kwa sababu gani? Sasa nibaki tena katika michezo mitisa, mtu anaangalia nafanya nini? Kwenye klabu bingwa tu.
Ligi
Ligi tena ndio hivyo, mwenzetu kasha pointi 12 japokuwa tuna kiporo. Maana bado mechi 8 tena Yanga hapo. Sasa Yanga tena mechi 8 sasa hesabu mechi tu.
FA tu
Maana hapo naomba tena unajua Simba mwacha pointi 9, Azam pointi ngapi mwacha pointi 10.
10.
Si ndio? Awali katika viporo vyake Yanga.
Vyake.
Maana yake katika hizo 9 na 10 Yanga katika michezo minane hesabu pointi tu hapa kwamba shinda mechi 5 tu.
Shinda mchezo wake mitano bingwa.
Kabaki na nani Yanga katika hizo 5?
Kesho anacheza JKT Tanzania.
Na nani?
JKT hapa Mbweni hapa.
Wapi? Chamazi. Aenda Mbweni huko.
Kwa Meja Jenerali.
Kesho kwa Meja Jenerali. Baada hapo
Ana mechi na Dodoma.
wapi?
Dodoma.
Dodoma. Dodoma kacheza na Dodoma ule.
Hapa anakuja kucheza hapa. Benjamin Chamazi.
Chamazi. Haya, Katika mechi tano hizo ninazokuambia, maana anajua katika mechi tano tu.
Simba kule ana mechi na Azam FC.
Simba bado kuna wenyewe kwa wenyewe kuja kutana.
Yeye
Wenyewe kwa wenyewe.
na lamba lamba bado hawajamaliza ugomvi wao.
Umeona mambo hayo? Tayari yani sometimes unaona simu ishamalizika huu. Hatupo FA, hatupo kwenye klabu bingwa. Kwenye ligi zetu tumeacha pointi 12 na hizo klabu yenyewe Simba na Kibao. Hatujui Kibao anachana na nani. Bado pia umhesabii kwa Simba hii. Unaweza kusikia bacha. Kwa hiyo ile hali na shuka. Kwa mtu anaangalia na mimi bana hapa tumkanyage mtu tu saizi. Tumkanyaga mtu mwisho utasikia tena bani mechi tatu. Mechi tatu na zingine itataka jinyama huko. Tano unasikia msimu umemalizika.
Thank.
Thank you so much. Si ndio bwana, inakwenda hivyo. Huyu mwingine anaona bwana sije nikajivunja mimi saizi hapa. Ni karibu mkate wangu hapa. Mechi zenyewe za nini hizi? Bonanza tu.
Vitu zibaki za kufa kuzikana.
Ana tena pale anasema hapa nitajivunjaje mechi hii? Mguu utasikia anaongea na daktari kwa miezi mitatu.
Zingine achuchumia.
Miezi tena kumbe hali ishafanyaje?
Shaondoka.
Football ni mchezo wa hali bana. Lazima uwe na kitu ndio kitakufanya ile hali yako ongezeke. Mfano umetoka klabu bingwa mmoja hapo unajua kuna ubingwa, kuna FA. Lakini sasa umetoka klabu bingwa kuja hapa tena
FA
Tena bwana, sababu Simba sasa hivi kusema eti kukomala nafasi ya pili.
mnakamilisha ratiba.
Sawa ni nzuri sababu itawafanya waende klabu bingwa. Lakini je, sasa hivi Simba ni sahihi kwenda klabu bingwa au sahihi kwenda shirikisho? Kwangu mimi naona Simba ni sahihi kwenda shirikisho. Yes.
Mwenyekiti
Tasaidia kwa msimu ujao.
Simba kaja shirikisho.
Mimi hapa kwangu mimi. Kwa kuwa sio naanza kutengeneza, huko mna strong team. Huko shirikisho waende yaani wanasema wakaanzie nuru yao shirikisho.
Watakubali.
Au kuna wakati nataka kubali utalazimishwa tu. Sababu Azam tunamuona Isalifu sio mnyonge.
Coastal Union yuko pale.
Sababu Azam Simba akicheza mechi zake zote na Azam point hiyo, kuna benyewe kwa benyewe hajakutana.
Moja.
Na Simba kuna viwanja vingi jua. Akiendaga anapata tabu. Hiyo Simba yenyewe strong itakuwa hii Simba na nilio.
Coastal Union pia yupo pale anagombania nafasi.
Huko haiwezi kufika Coast bana. Kwa Simba yuko mbali.
Nafasi ya 4.
Yuko mbali sana Simba. Ya tatu Simba, mimi nasema ya tatu.
Yeah.
Ya tatu Simba hakika.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba